Ni muda sasa umepita tangu mabondia hawa wawili wamekuwa wakitupiana maneno kupitia mitandao ya kijamii, na hapa namzungumzia Hasani Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku, ambapo kwa muda sasa tumeona mabondia hawa wawili wamekuwa wakitupiana maneno sana kupitia mitandao ya kijamii, ambapo mashabiki zao wanaishia kuambulia maneno tu na si vitendo kama ambavyo inatakiwa. Sasa kwa mujibu wa Twaha Kiduku, anasema kwamba Mwakinyo amekuwa akimkimbia, yani ni anatamani sana hilo pambano lifanyike, lakini Mwakinyo amekuwa ni mtu wa kupita hivi, yani anaogopa. Sasa kwa wataalamu wa masumbwi viko vigezo ambavyo vinaangaliwa kwa mabondia ili waweze kushiriki pambano. Sio tu kila bondia utaenda kupigana naye, na hicho ndicho kigezo ambacho Mwakinyo anakitumia kumkwepa Twaha Kiduku. Lakini hapa ambapo wamefikia, sidhani kama kuna haja ya hivyo vitu ambavyo Mwakinyo anavizungumza kwamba uzito na nini hawaendani. Mimi nafikiri hapa ni waende tu ulingoni ili kuweza kumaliza hizo tofauti zao, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwa upande wa Mwakinyo, kila muda amekuwa akizungumza. And mind you, wanaume huaga tuzungumzi sana, nafikiri tunafanya vitendo zaidi kuliko maneno, so maneno ni kwa wanawake. Sasa sijaona prinsipo hii ikitumika kwa hawa mabondia wawili, na hiki ni kijembe ambacho Hasani Mwakinyo amekitupa kwa Twaha Kiduku dakika chache ambazo zimepita kupitia peji yake ya Instagram. Post ilikuwa inasomeka kwamba bondia kutoka Morogoro pambano lake na Dullah Mbabe alilipwa milioni 30 na gari aina ya Crown used, na ndiyo hela pekee nyingi kuipata kwenye maisha ya ngumi, ambapo miaka 7 nyuma Crown hiyo mimi nilikuwa naweka moa kuwapeleka kuoga Laskazone Beach. Hapa namaanisha mbwa, yani gari ambayo mwenzake amelipwa kwenye pambano ndiyo gari ambayo yeye kipindi hicho hajajipata alikuwa anaitumia kuweka mbwa wake kwenda kuwapeleka beach wakaoge. Just imagine. Naendelea kumnukuu, sikuwa na kitu wakati huo, lakini bado sikuwa nachukulia ni gari ambayo napaswa kufanya tambiko la kuzunguka mkoa mzima. Point ya msingi ni kwamba ofa uliotaka wewe milioni 50 ambayo naililia kuikosa kwenye pambano la mimi na wewe ni hela ambayo sikumbuki mara ya mwisho ni lini nimeipigania hiyo hela. Mimi ni professional high level, kutofautisha na nyie pilipili, ni mfanyabiashara. Tamaa yako ya kuona dola 6,000 ni hela nyingi sana Russia, ulihama uzito na ndio imefanya leo ukifanya mahojiano macho yako yanakutana kama Mwakitara akinyonywa chuchu. Bado ulihitaji kufanyiwa operation ya macho yako mabovu. Tunajua utapata milioni 50 unazotaka na operation yako ya macho itaisimamia mimi mwenyewe kabla au baada ya fight. Your time is coming. Sasa nadhani unaona namna ambavyo wawili hawa wamekuwa wakitupiana maneno. Juzi tumeona hapo Kiduku amemuonya Mwakinyo kwamba aendelee kurukaruka huko huko, lakini asije akajikuta anaingia kwenye 18 zake, kwa sababu mara nyingi sana amekuwa akimkimbia. Sasa tena tunamuona tena huyu anakuja na statement ya namna hii. Mimi nafikiri huu sio wakati sahihi wa wao kuzungumza maneno kama haya kwenye tasnia ya ulingo. So nafikiri kuna haja ya promoters kuandaa pambano kati ya wawili hawa ili waweze kumaliza tofauti zao, kwa sababu mwisho wa siku kelele zao tumezichoka sasa, wanakuwa kama wanawake. Hii ni LandLord Updates. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Thanks for watching. Bye bye.